Mambo ni aje mtu wangu, karibu tena kwenye channel yetu ya CEO Crypto 25. Lengo si kushindana, lengo kushinda umaskini. Niko na mwongozo wenye nguvu zaidi na mwongozo muhimu kwa ajili ya crypto traders wote. Kama wewe una lose trade kila siku, hiki kitu ndio unachoshindwa. Leo niko na kitu ambacho kina wagawanya au kinawatenganisha winners and losers, yani washindi na wanaoshindwa kwenye soko, na hiki kitu si kingine, kinaitwa risk management. Ni topic moja kubwa sana, lakini nitajaribu kuiongelea kwa uchache. Najua uchache kuna kitu utatoka nacho ambacho kitakusaidia kwenye trade zako, kwa sababu hii ndio sehemu ambayo traders wengi wanashindwa kuimaintain na inawafanya wanapoteza pesa zao, mitaji yao sokoni. Na hii ndio sehemu ambayo mtu akimaster basi au trader akimaster anaenda kwenye winning trade. Kana mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Jua iwe wewe ni mpya sokoni, yani trader mpya namaanisha, au trader ambaye ni mzoefu sokoni, kuelewa kuhusu kulinda mtaji wako ni ufunguo wa maisha, yani ufunguo wa trading, ufunguo wa success kwenye trading kwa muda mrefu kabisa. Sasa nataka tuvunje vunje hapo tujue tuna kuwaje na proper risk management. Crypto ni nzuri na inatamanisha, ni nzuri sana, inatamanisha sana, lakini ni hatari sana kwa sababu haiko static, ni mwendo wa kupanda na kushuka sana. So inaweza kukupa moves za 10% hadi 30% za faida kwa lisali moja, na vile vile inaweza kukupa hizo moves za 10% mpaka 30 hata 100 za loss ndani ya lisali moja. Hiyo bila kuwa na mipango au clear plan, emotion au hisia zinaweza zikakuchukua, na hisia au emotion ndo zinafanya traders wengi akaunti zao zioshwe au tunasema kuchoma akaunti. Kwa ni lazima uwe na risk management nzuri ili uweze kucontrol loss zako, kwa sababu ili usurvive sokoni ni lazima uwe na winning trade nyingi kuliko losing trade, na unahitaji ili ukue unahitaji kuwa na winning trade nyingi zaidi. Kwa hiyo risk management nzuri itakusaidia kupunguza loss na kuongeza more wins. Kwa sababu ukipunguza loss ndo umeongeza wins siku zote. Wins and loss lazima ziwepo kwa trader yote, lazima ulose na siku nyingine utapata, siku nyingine utakosa, siku nyingine utapata, lakini lazima ucontrol, uwe na losses chache na winning nyingi ili uwe na faida au profitable trader. Hizi tunaziita golden rules of risk management. Yani sheria za dhahabu za risk management au sheria kuu za risk management ambazo zipo. Nadhani mtu yeyote au mentor yeyote lazima akikwambia kuhusu risk management lazima akwambie hizi. Mfano ya kwanza nakwambia usirisk, yani usirisk zaidi ya 1% hadi 3 per trade. Kwa mfano kuna trade yako unaweza kwa mfano bora mtaji $1,000, yani zungumzia mtaji wa $1,000. Mfano mtaji wa $1,000 per trade, yani kuna single trade yako unaweza ukarisk 2%, ikimaanisha kwamba 2% ya $1,000 ni $20. Kwa maana yake wewe unahitajika maximum loss yako iwe $20. Kwa maana yake utavoiseti pale nini ile stop loss, hakikisha na gota kwenye $20. Ehe. Afu ya pili ni tumia stop loss. Hii ni muhimu kusema kweli, ni muhimu kwa sababu bila stop loss, yani hakikisha unaweka stop loss kabla ya kuingia sokoni. Set price stop loss, set take profit ikiwezekana, na vizuri kabisa useti stop loss yako na take profit yako automatically kabisa, ili bei ikifika, price ikifika pale ulivyosema wewe itafika, ikifika ijitoe, exit. Sababu hata mimi ni mmoja tu alinikutaga iko cha kutotumia stop loss. Nilikuwa kipindi hicho situmii stop loss wala take profit. Kwa hiyo prices zinaenda zinaenda zinaenda, unakuta zinafika pale nilipo target, lakini muda huo sipo online, muda huo nimelala, muda huo nipo wapi, sipo online. Mwisho wa siku soko linabadilisha uelekeo, najikuta napoteza zaidi. Kuna moja nishai kuchoma kabisa, situpeza nikachoma kabisa account kwa sababu ya kutokuweka stop loss. Lakini kama ningekuwa naweka stop loss na take profit, maana yake hata zile trade zingekuwa zikienda tofauti na kuja tukuhit kwenye stop loss na kwa nimebakiza mtaji wangu, ni kile nilichokiriski kimepotea, lakini mtaji wangu mkubwa umebaki. Au kama ningekuwa set hivyo stop loss na take profit, maana yake ingekuwa ikifika kwenye profit ina hit pale profit yangu, mimi nakuta tu profit ya asubuhi au muda fulani ambapo mimi naingia nakuta tu profit yangu pale, kila kitu kipo salama. Lakini bila kuweka hivyo vitu, chochote kinaweza kikatokea. Ya tatu kwenye zile golden rules ni position sizing. Yani set position yako vizuri, kusize, kwa adjust namaanisha, ili iendane na risk tolerance yako au stop loss yako distance ziendane. Kwa hiyo unabidi useti vizuri position yako. Na hii inatokana na jinsi wewe mtaji wako ulivyo na limiti zako za risk zipoje. Na hii vile vile unaweza kuifanya kama kulinda. Mfano mimi nilikuwa natumia formula hii, mfano labda trade ikienda vizuri, labda nakuta trade nimeiset imeenda vizuri na sehemu ambayo nimesema ita take profit, take profit ya kwanza nakuta imehit, take profit ya pili ambayo ni mimi nisema itafika hapo ina hit, ya tatu hata ya nne kwa ina hit. Sasa naona kama unajua kuna kale katamaa fulani kanakuja akilini kana kwamba bwana mzigo unaenda mbali. Kwa hiyo sasa nilichokuwa naifanya mimi ni waga nafanya hivi, na sogeza stop loss yangu mpaka kwenye faida zangu. Kwa maana yake hata kikitokea chochote nitakuwa nime secure ka faida chochote kuliko kutoka kapa. Kwa hiyo ndio hiyo ku position na ku adjust hizo stop loss zako itakusaidia vile vile. Hii nadhani ni rule ambayo inajulikana na watu wengi. Wanasema usiweke mayai yote kwenye kapu moja, lazima diversity portfolio yako. Kwa hiyo usije ukanunua tu au uka trade coin moja, sababu sio kwamba coin moja ikiwa na gundu siku hiyo ikawa mbaya siku hiyo ndo na nyingine zote zitakuwa hivyo hivyo. Kwanza kuta kwenye trade labda una trade zako mbili, moja inawezekana ikawa ina win, nyingine ina lose. Kwa hiyo itakuwa inafidishia zile hasara unazozipata huko, itakuwa inakusaidia kidogo kuna nini. Kwa hiyo sipende kuwa na nani moja kutrade mtaji wako mzima kwenye coin moja au kwenye nani moja, hasa kama una mtaji mkubwa. Hapa nazungumzia ni mtaji mkubwa. Kama mtaji wako ni dola 10 kama wangu, 10 trade tu coin moja, mna shida. Kila mtu na mtaji wako mkubwa wa mamilioni huko mabilioni, na maisha milioni in dollars, ni vizuri uka diversity. Wanasema usilipize kisasi, yani soko halijui chochote kuhusu wewe, kwa usijifanye unajua kulipiza kisasi. Hii hata mimi ilinikuta, una trade ile una trade, bahati mbaya trade inakuwa haiendi vizuri, unaamua urudi tena sokoni urudishe ulichokipoteza. Mara nyingi ukitoka ku lose trade kusema urudi tena, mara nyingi unakuwa hauna tena focus. Kwa hiyo mara nyingi unakuwa unaendeshwa na hisia. Kwa hiyo usitrade kwa hisia. Kama kuna siku mbaya siku hiyo hauko vizuri sokoni, umepata losing trade, toka, acha, kafanya issue nyingine. Mfano mimi nikiwaga na losing trade siku mbaya sokoni, huwa natoka zangu nyumbani, nasahau kama nimesha trade, nafunga kila kitu, naenda zangu beach, naenda kukaa, napiga story na watu, nazunguka, nasahau kila kitu, au naacha tu kutrade hata siku mbili tatu, natulia, afu baadaye ndo nitarudi nitajitathmini wapi nilikosea na nini nitakuwa nifanye. Kwa hiyo siku zote usi trade kwa hisia. Ehe. Hii ni rule ya ngapi ujue? Ya tano, kama zile goli tulizo wafunga Simba. Kama utakuwa usha master hizo ni basic au golden rules. Kama umezimaster hizo, sasa anza kumaster pia hizi hapa, au tumia hizi tools. Nasema risk to reward ratio inaitwa RRR. Unatakiwa utake only potential rewards, yani hakikisha unachokiriski na utachokipata angalau unachokipata kiwe mara mbili ulichokiriski. Hiki nimekisema pale kwenye position size, nilikiongezea pale juu. Trailing stop loss, yani lock profit yako. Lock profit yako. Ushapata profit, lock, afu acha market iendelee kumove vile unavyojisikia, ili chochote kikitokea wewe profit tayari unayo. Kama itaenda zaidi juu unakuwa na profit nyingi, lakini kama mambo yatabadilika, soko likageuka kulingana na wewe ulivyo trade, basi bado utakuwa na faida yako. Kingine, hakikisha unaandika, uwe na ka notebook kako au diary yako, records, andika. Ila hata unaweza vivyo ukatumia simu na nini, ukawa na record, kuna zile notes za simu una record, una tracking, unaandika winning trade zako na losing trade, na sababu kwa nini umeingia hiyo trade na kwa nini ulitoka hiyo trade, na kwa hivyo, yani hiyo itakusaidia kuimprove na kujifunza. Ehe, mfano labda najua mimi trade niliingia kwa sababu hii na hii na hii, niliona hiki na hiki na hiki na nika exit hapa, na hii trade niliwin. Hii trade niliingia hivi na hivi na hivi na hivi, nika exit hivi, lakini exit na loss, kwa maana ni lose. Utajua kwa nini lose na kwa nini win, na kwa hizo unazo win unakuwa unafanya nini na hizo ulizo lose unakuwa unafanya nini. Itakusaidia kuimprove na kuwa the best trader. Risk management sio kitu rahisi, lakini ni kitu ambacho kama trader kitakufanya uwe mzima, uwe alive, uwe na sokoni na ufike malengo yako kwenye nyakati zote, ziwe za bull market au bear market. Risk management ni muhimu kwa sababu malengo yako hayafikiwi tu kwa kuwin trade kila siku, ila yanafikiwa kwa kupunguza loss au kupata loss chache kwenye trade zako. Ehe, na kucontrol portfolio yako kwenye profit tu vizuri. Kama hii video imekusaidia, basi usisahau kubonyeza iko kialama hapo chini cha like. Usisahau kusubscribe channel yetu na usisahau kushare video na ndugu, jamaa na marafiki zako ambao wanataka kutrade au wana trade, inaweza ikawasaidia wakisikia hivi vitu. Na vile vile usisahau kudondosha chini hapo comment yako na uniambie labda ni njia gani nzuri unayotumia wewe ya risk management. Ehe. Au lini utatumia njia ambazo nimekuelezea hapo kwenye trade zako. Ehe. Na vile vile unaweza kuuliza swali au maoni na chochote. Kuwa makini, soko linatuhitaji na sisi tunahitaji faida zake, na tutaonana kwenye video ijayo. Asanteni sana. Usisahau, lengo si kushindana, lengo ni kushinda umaskini.